Wa Nadi TV ambapo tuko katika segment yetu ya Young and Getting It ambapo tunaongelea majembe ama vijana wadogo ambao wanafanya mambo makubwa, na katika show ya leo tumebahatika kuwa na mchizi ambaye anafanya mambo sana, anakata hewa, anakuja kwa kasi ya risasi. Ni mchizi ambaye anafanya poa sana, na leo tutapata kupiga story nyingi naye na tutapata kujua ni kitu gani hasa anafanya na ana represent kitu gani. So bila kupoteza muda tungependa kuenda direct kwenye show, lakini kabla hatujaendelea kidogo, tungependa kutoa shukrani zetu kwa kila mtu anayetusupport na kushare na kuview kazi zetu tunazozifanya bana, big up sana. Na kama wewe ni mgeni hakikisha una subscribe hapo alama ya kengele hapo chini, ambapo story kali zinapotokea kila mara utakuwa kama wewe ndo mjanja ambao unazipata wa kwanza. Kwa hivyo kabla ya kupoteza muda, tuko na mgeni ndani ya studio na tungependa yeye mwenyewe ajitambulishe. Brother, inakuwaje?
Mi niko poa mazee.
Naona umewaka waka kabisa,
Bana, najua maisha sasa hivi na corona nini na nini, lakini tunashukuru Mungu.
au sio? Au sio?
Yes.
Karibu sana kwenye show.
Au pamoja pamoja sana bana. Mi naitwa Samuel Ngoni, majina yangu ya kitambulisho, majina yaliweza kubarikiwa, lakini jina langu la sanaa the mi na base kwa radio presenter pale Radio Ranet iko Kwale pale, so mi presenter pale of late.
Ndio. Radio Ranet, yeah. Wewe ni presenter pale.
Kwa hivyo najiita Dogo Sam.
Yeah,
Nafanya kipindi cha reggae show each and every single Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday mida saa 11 mpaka mida ya saa 2 na nisikiza mimi.
radio show kabisa,
Ikifika Friday naingia na Super Friday, ni nyimbo za local local hapo tunaingia Tanzania, Kenya, Eastern Africa.
East Africa yote,
Yes, na asubuhi pia Saturday na kurausha saa 12 hadi saa 4. So that is what I'm doing of late.
au sio? Kwa hivyo wewe ni mtangazaji wa redio ambao Kiingereza tunasema ni radio presenter.
Yes, kitu kama hiyo.
Na mara nyingi ukifuatilia labda kila profession mtu mwenye anafanya huwa amekuwa na drive ya ile profession kutoka kwanza. Kwa mfano utakuta mtu kama ni mwigizaji, basi labda wakati wa nyuma alipenda sana kuiga, kama ni actor. Kama mtu ni mwimbaji, basi wakati wa nyuma alipenda kwa tunakumbuka tuliambiwa story ya Messi ambao ni kati ya wachezaji mpira bora ulimwenguni. Alikuwa akitumwa dukani kidogo, utamkuta akipepeta pepeta mpira. Labda wewe kabla hujaongelea safari yako ya kuwa radio presenter, labda utuelezee safari yako ya elimu. Ulianzia shule ya msingi wapi, ukaenda shule ya upili wapi, ama labda pia ukaenda chuo kikuu, ama labda chuo cha ufundi wapi?
Okay, from me mazee, nilianza safari yangu ya shule, mi nilianza primary class 1 mpaka class 2.
Yes, yeah,
Nilisoma Mazeras Primary, sasa huko tunaishi Mazeras, tukatoka Mazeras tukaingia Miritini.
wazee. Ndio.
Kufika Miritini ikabidi tunabadilisha shule pale, nikaingia Maben.
Maben ile ilikuwa kule chini Miritini, St Elizabeth, yeah.
Yes, sasa hivi nasikia inaitwa St Elizabeth, kitu kama hiyo. Kasoma pale mpaka class 4, class 4 sijui kakwaje kwaje, nikajiona bana nimeshapaa mpaka Ukambani boarding pale Kathonzweni AIC Boarding Primary School, nikachapa class 4 mpaka class 8 ndo nikamaliza shule nzuri, nikafuzu freshi.
Ukambani,
Mi nikaingia sekondari Meru pale, shule inaitwa Nkubu High, na nikafanya mpaka form 1, form 2, form 3, form 4 ndo nikaweza kumaliza.
yeah.
Lakini kuingia pale shule kitu ambacho ndo nakaa nikifikiria sasa hivi ni kwamba sikuwa nimebase, yani kwa bana mimi nitakuja baadaye niingie into journalism ama media kabisa.
Journalism, yeah.
Nilipoingia pale shuleni form 1 mimi nilikuwa naulizwa ungependa kuwa nani? Mimi nasema mimi kama nataka kuwa police officer.
Police officer.
Yes, nilikuwa napenda sana kuwa police officer, sio sana.
Kazi ya kuwa jeshi la polisi, kujiunga na jeshi la polisi.
Yes, yani nilikuwa nakaa naangalia movies, naona jamaa wakula cover, wanatumia zile mabunduki pale sana, sema that's amazing. Kuna kitu kama vile mimi naweza penda nitake, lakini
Ndio. Kwa hivyo ulikuwa na msukumo wa kutaka kuwa afisa wa polisi.
exactly kitu kama hiyo, yani nilikuwa na msukumo kabisa mpaka nikaweza kuingia scout, na remember nilikuwa assistant commander kutoka form 2 mpaka form 4.
Aha, aha. Ukamaliza ukiwa assistant commander,
Yes, lakini hapo katikati ni kwamba form 3 nika introduciwa into drama club.
kuingia drama club.
Sasa pale drama club ndo kidogo ilikuja ikanitatiza kwa sababu teacher wetu wa drama alikuja akatuambia, mimi after kuingia tayari shafanya auditions na nini auditions, nikapita pale katika drama club, nikakuwa katika those members katika drama club ya shule.
Ndio.
Sasa pale katika characters pale kabidi naekwa character ambayo bana ni ya mwanamke. Kama bana hii ndo Character ambayo iko open, as in sasa haina mtu, tumeshapata watu hapo, ukiweza.
Zingine zote tu, yani zingine zote zilikuwa zimechukuliwa, lakini kulikuwa kuna moja iko open na ni ya character mwanamke.
Yes, zote zimechukuliwa like yes, of which sasa hiyo ilikuwa naiangalia ile design ya kwamba unajua shule watu wanaweza chukulia jokes yani, na ndio ikabakia jina yako mpaka mwisho pale.
Da. Hiyo ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes, sasa nitaweza nitaifanya kweli? Sasa nilikuwa naibeza kwa sitaweza kuifanya kutokana na kwamba watu watanidis hapa na pale, wewe utachukuaje character ya mwanamke nini na nini?
Kweli kweli. Mwisho sasa watakubandika jina sasa.
Jina la mwanamke mbona kitu chingine cha uzushi sana, fitina hiyo kabisa.
Da, noma sana, noma noma. Eh,
So mi nikapoa ile character, nikabidi nachapa show, kuchapa show, believe me not bana, mpaka ule mwalimu alisema, "Bana we bana, hii character imeua, na we bana ukitoka hapa you can do something na story kama hizi, kama unaweza, yes, so kama unaweza kwenda kushoot filamu ukitoka hapa bana, you are perfect to that."
ndio. Umeua, umeua. Au sio, au sio?
So hapo ndo naona safari yangu na into this sana sana ndo ikaingilia
Kwa hivyo your biggest break, yani wewe game changer yako ilikuwa kuact ile drama ambayo uliact kama ile character ambayo ilikuwa inafaa kuactiwa na mwanamke, ukaact kama mwanamke kwa ile drama, na ndio hiyo ika blow up mpaka mwalimu akakwambia wewe unafaa uchange lane uje huku sasa, kama unaweza kuchange uje huku.
kama mwanamke
Kwa hivyo kufikia pale sasa ndoto za kuwa kutaka kuwa ofisa zikatoka.
Yes, zikatoka kabisa, kwa sababu I remember kwanza play yenyewe, hiyo drama play ilikuwa ni ya Kiswahili version.
Ndio
So unajua pale ndani ya Meru wale watu wa kule ni wa barabara, hawako perfect into Kiswahili.
bara Kiswahili kidogo kukiongea, naam, naam,
Sasa ile kuchapa Kiswahili alafu into character ya mwanamke ndo yes, sasa nikakujua kumbe bana hichi Kiswahili pia nikikuja kibase vizuri kitaingiliana.
ikakubali
So nilijiona kuwa bana naweza, why can't I nikitoka shule pale nitafute nisifanye hii kitu into profession.
nisifanye hii kitu profession. Vizuri sana. Kwa hivyo kutoka Nkubu ulipotoka sasa, ulipomaliza chuo form 4 pale ukatoka, ikabidi sasa umepata motisha mpya ya kuwa kuingia kwenye arts ambazo sasa kuna kama uigizaji, vitu kama vile na labda ulipomaliza form 4, je, ulijiunga na chuo gani?
Yeah. Yes. Yeah.
Je, ulijiunga na chuo kwa sababu nimekuwa nikiangalia nikitizama tasnia ya wanahabari kwa jumla, kuna qualifications na talent. Nimekuwa nikiona kwa mfano kuna kama waigizaji pia wanapewa nafasi kwenye redio, na mara nyingi utakuta wachekeshaji, I mean, hawa watu wamepewa nafasi kwenye redio, vitu vingine si ati kuwa wamesomea, lakini ni wazuri zaidi. Wakiwekwa pale kwa redio anaweza kuongea na akapata massive watu wengi wanapata kusikiliza kile kipindi ama kukitazama kile kipindi. Je, wewe ulipomaliza chuo pale form 4 pale Nkubu High School, ulijiunga na chuo cha wanahabari ama ulifata tu talent yako ikakupeleka mahali?
So mi nilivyomaliza shule pale nikataka kufanya ile kozi ya wanahabari. So nikaendelea kuangalia qualifications, nikapata kuwa wana emphasize sana na languages, English na Kiswahili.
Ndio, ndio. Mm.
Na bahati nzuri Mungu ni mkubwa, alikuwa nimepita English na Kiswahili.
English na Kiswahili,
So ikabidi nimeanda go, nikasema ina haja nianze juu sana, acha nianze na diploma nione kama ile kujaribu kutest waters. Je, hii course naweza ifanya? Za kuwa na talanta kweli naitaka hii kazi, lakini course nataka kitu kingine ambacho siko.
lakini kumbe kozi nataka kitu kingine.
So nikaenda ku undertake course yangu ya diploma. By the way, nashukuru sana watu wangu wa Mombasa Aviation na walimu wangu wote pale, kwa sababu nili undergo masomo for 2.5 years, yes, for diploma course, ndo nikamaliza nikafuzu sasa
Ukapata kufuzu pale, ukapata diploma yako ya wanahabari.
ya wanahabari niko nayo, nashukuru sana.
Ya wanahabari. Sasa umekuwa trained, umekuwa mwanahabari full kabisa eh?
Yes, exactly.
Ukawa mwanahabari full. Na je, labda utugusie tu kidogo, labda pale nje kuna mtazamaji labda anataka kujiunga na chuo cha wanahabari na labda anataka kujua labda mtu kama anasomea ile course anafanya vitu fulani na vitu gani, labda tu tugusie tu kwa just a bit kidogo tu apate kujua labda unafanya nini na nini pale, alafu tuendelee na stori zetu.
Bwana, kama kunaye pale anataka kuingia ama kufanya kozi ya wanahabari, sitakutishia sana, lakini unajua kuna ile kujitoa.
Lazima
Yes, si kujifungia fungia, you have to be bold. Ujue kwa bana utakuwa unatumwa nje, Uende ukatafute news. Unajua kwanza hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho tulikuwa tunaogopa kufuata feedback. Yaani design ya kwamba unaenda kuhoji mtu hakujui, umeenda pale unasimamisha, unamwambia bana, mi brother nina kama karekoda kangu ama na kamera yangu nataka unajua ile kuna wale ambao bana hawapendi kujichanganya na watu. Kwa hivyo kujichanganya na watu ndio kitu cha maana kabisa. Wewe uwe jamaa ambaye bana ama mwanadada ambaye anaweza kujichanganya na watu na you be ready to work, kwa sababu pale field si mchezo. Yes, pale field si mchezo. Na story na sijui sauti na nini, by the way sauti yako itakuja. Unajua wengine pale, mimi nilidhani tukiingia pale sote tutakuwa tunamuiga Muhammad Ali.
Wana eh, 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 eh,
Naam, jicho pevu nini nini, hapana. Wewe ikifika pale sauti yako itakuja, lakini yes, lakini kuhusiana na cause, ile cause si mbaya, I can say si mbaya, lakini ujue utajipanga, lazima utafight.
identity yako itakuja tu, lazima ujipange. Sasa tuchukulie baada ya kuwa wewe umetoka form 4, umekuja Mombasa Aviation, umepiga course pale, umepata diploma yako fresh. Sasa yani umezama mzima mzima kwenye taaluma ya wanahabari.
Naam.
Ndiyo. Sasa kabla tuendelee mbele, kuna wale tunaita role models, kwa sababu kama ulikuwa umezama kabisa kwenye taaluma ya wanahabari, kulikuwa kuna watu wenye labda ukiwasikia kwenye redio ama ukiwaona kwenye TV unasema "Siku moja natamani niwe kama mtu fulani, siku moja natamani niwe kama mtu fulani." Labda ni wanahabari wapi, labda kama ni Kenya ama kutoka labda nchi jirani Uganda, Tanzania, wenye huwa wanakuvutia mpaka leo ama walikuwa wakikuvutia na kazi yao wanavyofanya.
Okay, kutoka kwangu mimi napenda sana kwanza kusupport nchi yetu sana. Kwa hivyo hata wale mentors wangu ambao ama role models naweza penda kuwachagua, napenda kuwachagua from my own country.
Ndio.
Yes, na kuna uncle yangu ambaye bana alikuja bahati mbaya akaja akanikufisha moyo kwa sababu alikuja akaniambia hapo nimemaliza shule ndo naingia intern, ananiambia bro, ukiingia ukianza sasa hii kazi umemaliza shule, hiyo ni one step, unaanza step one tena ukiingia intern, maanake ndio shida.
Mm. Ndio.
Anaitwa Jilani Mwambura, alikuwa anafanya pale Radio Citizen.
Radio Citizen.
Yes, alikuwa sana sana na Mkala Mwamboze pale, alikuwa anaongea ongea sana.
Namjua jamaa anaitwa Jilani Wambura, jamaa wa sauti nzito, mwanahabari mkali sana.
Yes. Huyo ni uncle yangu, lakini sasa alikuwa ananipia sijui ni facts zile, manake ukweli obvious lazima utakuumiza tu.
Okay. Utakuuma na
Yes, sasa yeye ndo alikuja akaniambia bana, wewe ujue utang'ang'ana. So nikasema kama wewe uliweza, mbona mimi nisiweze? Lakini my role model sana sana, kama unasikiza Radio Maisha, kuna jamaa anakuaga asubuhi. That is Mwashumbe Emmanuel na Sugar Boy.
Mwashumbe na Sugar Boy, Sugar Bwize.
Sugar Boy ni comedian, mimi nasema mimi si comedian, lakini kwa Mwashumbe I think that is talent, na pale ndio nataka kugonga.
Ah, ana kwa hivyo nataka watu wenye wamekuinspire sana, kuna uncle yako mwenye ni Jilani Wambura, lakini zaidi kuna Sugar Boy na Emmanuel Mwashumbe.
Yes.
Vizuri sana. Na je, labda ulipomaliza sasa, umemaliza chuo, je, safari yako ya uandishi wa habari ilikuwaje? Maanake tunajua hii ni Kenya na kama sehemu nyingine yoyote dunia, kila vitu haviji kwa urahisi.
Kweli.
Je, kuna ile hali ya kutafuta. Je, katika hali yako ya kutafuta ulibahatika ukashikwa mkono tayari ukapata redio iliyokuamini ikakupa kazi, ama ulianza kuhustle?
Yeah.
Kwa sababu tukiangalia kama nchi jirani, kwa mfano nilikuwa nikiangalia interview ya Millard Ayo, ambaye ni kati ya wanahabari wakubwa sana kama Afrika, ambaye anakuambia pia safari yake ya uandishi wa habari haikuwa rahisi. Je, safari yako ilikuwaje?
So kukuwa intern inakuwa ni shida ingine ambayo bwana anasema ni shida, kwa sababu first of all hata wale ambao wamefanya courses zingine watakuambia bana kupata kazi ama kwenda attachment inakuwa ni tatizo. Wapo wengi wametulia na degree zao mtaani na wanakuambia bana, mimi nimeng'ang'ana lakini nimeshindwa degrees.
Ndio.
So ile yangu ya diploma nilipomaliza shule nikakaa nikajiuliza nitafanya namna gani, lakini ikatokea chance ya kwamba Kwale kukuwa na redio ambayo bana ina serve Kwale County peke yake, inaitwa Radio Ranet.
Tufanye nini? Ndio. Radio Ranet, ndio.
Ilikuwa yes, ilikuwa inatafuta ama ilikuwa ina search interns. So unajua intern pale uki apply for intern ujue bana pale haulipwi.
Na ulipo.
Hiyo ndo one thing, utafight lakini haulipi, na usidanganywe kama wewe umeenda intern Hautaingizwa kwa radio ama hautaingizwa studio ucheze na mic, utaanza na field. So mi nikaingia pale, nilienda nikachapua interview. After kama one week wakaniambia watanipigia simu, na kusema kweli they were true to their words, wakanipigia simu, mi nikaingia kazi.
Wakakupigia simu.
So kama ni intern huwezi ingia direct katika mic tayari uanze high pipe na nini upewe kipindi, la, utaingia katika field pale kutafuta news nje pale. So kwa tunaambiwa tunatafuta stories tano kwa siku. So unaweza imagine ni Kwale County peke yake, unatembea pale popote na it has to be a story worth a story, si story kwamba bado ati oh, huyu amepigwa na mke wake.
Ukita
Hapana, kitu kama hicho akio. So pale kung'ang'ana ukang'ang'ana, alikuwa anachukua stories naweza, ikifika tano nazileta.
ndio.
Siku nyingine sasa, hiyo siku ndo ikakuja siku moja, sikumbuki vizuri ilikuwa siku gani, lakini nimekuja nimeleta story mbili, moja sasa hiyo ya pili hiyo ndo nimeleta studio, ilikuwa ni kama saa 5 na so kufika pale saa 5 ikagonga saa 5:30 kuleta story, news editor ndo anaendelea kuedit, na news editor alikuwa na shida ya throat. So inafika saa 6 na every saa 6 lazima tuwe na full bulletin.
Aha.
Sasa inafika saa 6, news editor ako na sore throat, na kwa ofisi wale watu wengine wameenda field wote. Kuna governor I think alikuwa amekuja. Kwa hivyo ofisini nilikuwa mimi na news editor peke yake, the others walikuwa wameenda field.
Ndio.
Sasa news editor imefika saa 6 na mwenye anafanya program, kuna kipindi obvious kwa kina run, lakini mwenye anafanya program it's not advisable aweze kusoma news kwa sababu atakuwa anachanganya mashabiki. Sasa inafika saa 6 na news editor ananiangalia, ananiambia, "Bro, sijui itafanyaje, lakini the time is now, itabidi uende ukasome news."
Itabidi ufanye.
Sasa afadhali kusoma ama kukuwa co-host katika kipindi, lakini kusoma news, kwa sababu kusoma news pale kuna vibwagizo vingi, sijui kuna nini na.